Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, atafuatiwa na Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe. Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia muswada wa sheria ya fedha mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze sana serikali kwa kusikiliza maoni na mapendekezo ya wadau. Kwanza actually wamefanya public hearing, wameita wadau kuja kutoa maoni na wadau wamekuja, lakini pia wamesikiliza maoni ya kamati, lakini pia wamesikiliza maoni ya wabunge. Kwa hiyo maana yake wamepitia mchakato ambao kwa kweli unatuonesha utayari wa serikali kwenye kufanya urekebu wa sheria mbalimbali ambazo zinasaidia utekelezaji wa bajeti ambayo tumepitisha ya Bunge. Hilo jambo zuri. Na hata ukiangalia hata watu nje huko jinsi wanapokea, wamepokea vizuri na ndio maana wamekuja kutoa maoni. Na Mheshimiwa Spika, na mimi ninapongeza katika hayo ambayo tunasema, ndio maana nilisema kwenye reforms unaweza ukaona namna ambavyo kuna mambo ambayo tumeyapigia kelele muda na yamefanyiwa kazi sasa hivi. Mimi nitacite baadhi ya sheria, nitazitaja baadhi ya sheria ambazo zimeletwa kwa ajili ya kufanyia marekebisho na kwa kweli tumekuwa tukizungumza muda. Sheria ya madini sura ya 123 ambayo inataka watu wanaoshughulika na sekta ya madini kuchakata ndani asilimia isiyopungua 20 ya mazao yao yanayotokana na madini ya Tanzania, ambayo yatatusaidia kupata malighafi katika refinery zetu, viwanda vya kuchakata dhahabu na almasi na madini mengine. Kwa hiyo itatusaidia kubakisha ndani. Kwa hiyo kuna trading, kuna refining, lakini kuna melting ambayo ni kitu ambacho kwa kweli tumekuwa tunakizungumza. Na mimi nasema hivi kwa sababu najua kuna vijana wetu, vijana wenzangu wa Tanzania ambao watashiriki katika mnyororo wa thamani na tutaenda vizuri kama nchi. Hakuna mtu atabakishwa nyuma. Na nini pia ni fursa na vijana wengine waone kwamba kwa serikali kuleta marekebisho haya, maanake wanatengenezea vijana wa Tanzania fursa ya kushiriki katika mnyororo wa thamani wa madini. Ili nipongeze. Lakini Mheshimiwa Spika, pia wameleta marekebisho katika tasnia ya sukari. Tunarudia tena kusema katika marekebisho waliyofanya wameongeza kipengele ambacho wazalishaji na wasambazaji watatakiwa kutangazwa hadharani. Kila mkoa tutajua nani ni distributor, lakini watatangaza gharama za uzalishaji ili wakitutajia bei tulinganishe na walivyotumia gharama walizotumia kuzalisha. Hichi ni kitu kizuri na hakijawahi kutokea, na hatuwezi kubeza kitu kama hiki ambacho kinaondoa uhodhi, monopolization, baadhi ya watu wakashika sekta za muhimu wakatingisha nchi. Kwa hiyo hiki nakipongeza. Lakini kwenye hili pia niwaombe sana Wizara ya Kilimo na serikali. Hii ni kama tumeweka koma katika kuzungumza. Tunaomba tutatue kudumu, tutafute suluhisho ya kudumu ya issue ya sukari. Lakini pia hii ikawe fundisho katika sekta nyingine na matajiri wengine wa biashara nchini katika zile bidhaa muhimu za Watanzania, ili waache sasa kuweka uhodhi katika masuala. Tusifanye siasa kwenye maisha ya watu, kwa sababu hiki ni kitu kidogo, unaweza kukiona ni kitu kidogo. Kwa hiyo ikawe fundisho pia sehemu nyingine, na kama kuna wizara nyingine ambao wanaona kuna monopolization mahali, walete kwenye bunge hili. Hili ndio tumeonyesha kwamba bunge hili lina nguvu na serikali ipo makini, walete tuje turekebishe sheria ili tuondoe uhodhi katika sekta za msingi za Watanzania. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi pia natoka kamati ya elimu na elimu, utamaduni na michezo, na serikali imeweka msamaha kodi katika vifaa vya michezo VAR, ambayo inatuonyesha sasa utayari wa serikali kuelekea kwenye AFCON 2027. Hiki kitu pia ni cha kupongeza na hatuwezi kukiacha, kwa sababu tukizungumza tu humu kwamba tunataka tuboreshe sekta ya michezo, Wizara ya Michezo, na tujiandae kuwa Tanzania kuwa pengine na utalii wa michezo kwenye nchi ambazo zinazunguka Tanzania, ili hata nchi nyingine ziweze kutumia viwanja vyetu, basi viwanja vyetu viwe packed. Na tukiongea tu hivi bila kuweka kwenye sheria, maana tunakuwa tunaongea tu, lakini tukiona wameleta kama hivi tunaona kweli serikali iko tayari na kwa kweli tunawaunga mkono na ni kitu ambacho cha kupongeza. Mheshimiwa Spika, taarifa zinaonyesha kwamba nchi yetu inapoteza takribani shilingi trilioni 17.4 za kodi kila mwaka kwa sababu ya sababu kadhaa ambazo nitazitaja. Na katika nukta hii nasema hivi kwa sababu Tunapoteza hizi fedha. Unaona hizi sheria zote tumetunga, tunataka tutafute fedha. Mimi naamini kabisa waziri, Mheshimiwa Waziri anatafuta namna ya kutafuta fedha ili ahudumie bajeti. Ndio maana unakuta ana introduce kodi hii, analeta, tunajadili, tunaambia hii hapana. Analeta hii sawa. Kwa hiyo na yeye anatafuta namna ya kutafuta fedha. Hakuna mtu anamuonea mwenzie. Na kwa sababu tunatafuta fedha na tunasema kuna upotevu wa takribani trilioni 17.4 kwenye sababu ambazo tunaweza tukazirekebisha. Kwa mfano, tunapoteza fedha katika illicit financial flows, lakini tunapoteza fedha katika double taxation, kutoza kodi mara mbili, lakini tunapoteza fedha katika mifumo ya ukusanyaji wa kodi ndani. Kwa hiyo wakati tunaweka nini, tunatunga kodi mpya, lakini tukiacha kuzuia mianya ya upotevu wa mapato, maana tutarudi tena hapa hapa, tutarudi tena square one. Niwaombe sana wizara, tafadhali rekebisheni mifumo ya ukusanyaji wa kodi ndani, ili wakati wa Tanzania wanajibana kuchangia kodi, kwa sababu lazima tulipe kodi. Na ukisema hivi unaweza kuwa very unpopular kwenye nchi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hakuna serikali inaweza kujiendesha bila kukusanya kodi. Lakini kama watu milioni 60 wanaolipa kodi wanaoeleweka wako milioni 5 tu, alafu hao wanaolipa kodi mifumo haiko vizuri, unawavunja nguvu ambao wanakubali kulipa kodi kwa hiari na wengine ambao wanatamani kulipa kodi. Niwaombe sana wizara, tutumie teknolojia zote tulizonazo kuzuia upotevu wa mapato ya kikodi. Na nimeona pia mmefanya marekebisho katika masuala ya sheria za ukusanyaji wa kodi, mashauri ya kodi na nini. Tunaomba sana kwa sababu tunapoteza fedha nyingi ambazo zingetusaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu pia Mheshimiwa Spika, wameleta marekebisho ya kwenye sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148 ibara ya 17 kifungu cha 51, huduma za data mitandaoni, kipengele kimejumuishwa kama sehemu ya kuongeza wigo wa walipa kodi. Mimi niwaombe kitu kimoja wizara. Kweli wametaja wale watu wa nini content creators, watu wa maudhui mitandaoni wamewekwa pale kwamba wameongezeka. Ila mimi niwaombe wizara, nendeni mkaeke kitengo TRA cha kufanya tafiti, wafanye tafiti za kikodi, kodi gani zina manufaa, kodi gani zina mantiki, kodi gani zinaendana na mazingira yetu. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, Tanzania ni eneo la kibiashara ya kidigitali kwenye kampuni kubwa za kiteknolojia. Kwa mfano, kwa Tanzania ni marketplace ya digital services za ulimwengu. Makampuni makubwa kama Microsoft, makampuni makubwa kama Google, sisi Tanzania tunatumia search engine zao, wanapata kutoka kwetu. Netflix wa Tanzania, takwimu zinaonyesha tuna Watanzania milioni 9 mpaka sasa hivi wanatumia Netflix. Najua Netflix mnajua waheshimiwa. Ni huduma ambayo inapatikana ambayo ukilipa, unapolipia Netflix inapokelewa, unaweza kusikia imepokelewa, unapata, unaletewa mrejesho kama imepokelewa Netherlands, imepokelewa Amsterdam. Sisi tunapata nini? Sisi tunapata nini? Niwaombe hiki kitu tunachokiongea, hii ni sehemu mpya Mheshimiwa Waziri, sehemu mpya ya kupata kodi, kwa sababu umeanza kuintroduce masuala ya digital services tax. Ninaomba tuende kwenye tushiriki kwenye international tax organizations, mashirika ya kimataifa ya masuala ya kodi, ili sisi pia tujadili, hata kama tutakubaliana nao kwamba tutakachokilipa 2% inabaki katika Tanzania, inabaki Tanzania, kwa sababu sisi tutaendelea mpaka lini kuwa walaji? Kama una Watanzania wako milioni 9 na una uhakika kila mwezi wanalipia Netflix, kila mwezi wanalipia huduma mbalimbali za kiteknolojia, tunajua booking.com, waheshimiwa mnajua booking.com, Watanzania wanatumia wakiwa kwenye anga la Tanzania, hata wageni na non-residents wanatumia, lakini wakiwa kwenye anga la Tanzania sisi tunapata nini? Mimi natamani tupate hizi, na hatuwezi kupata kama hatushiriki katika majadiliano ya kikodi ya kimataifa. Kwa sababu pia Mheshimiwa Spika, sisi pia sio memba. Sisi sio memba katika inclusive framework ambayo ya masuala ya kikodi duniani. Niwaombe pia Mheshimiwa Waziri. Lakini hata tukienda sehemu ambayo wanajadili international tax, sisi tunapeleka watu wana uwezo kiasi gani ambao wanaweza wakajadili, yani kwamba ni objective kwenye masuala, wana uwezo kiasi gani. Kwa hiyo tuangalie hizo ni sehemu mojawapo ambao sisi na hii kama zone block ya Afrika Mashariki tunaweza tukaenda na msimamo mmoja, ama hata kama ni block ya Afrika tunaweza tukawa na msimamo mmoja, kwa sababu sisi Afrika ndio tunatumia mazao yanayotokana na giant tech companies za ulimwengu. Sisi ndio tuko kwenye mitandao frequently, asubuhi, mchana, jioni, pamoja na Tanzania. Sisi kama nchi tuna benefit nini kwenye hili? Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tafadhali tusiache hii.
Tumia resources zako, tumia rasilimali zako, tumia kitengo chako cha utafiti wa masuala ya kikodi, wakuletee, wakuandikie, wakuletee. Sio hii ni vita hata hivyo, na hichi kitu ni vita kwa sababu hao wanakuambia pesa inapokelewa Netherlands na wao wanategemea kama chanzo chao cha mapato. Sasa hatuwezi tukaenda hivi hivi tukiwa kwenye mkiwa mna umoja, hata kama ni block ya Afrika, Afrika Mashariki, mkaenda pamoja kwamba bwana, hii hapa ndio hivi tunataka na sisi tunataka tupate hata kama ni percentage fulani ingie kwenye nchi. Najua hichi kitu sio mara ya kwanza kukisikia, na nikuombe Mheshimiwa Waziri ukifanyie kazi. Kitu kingine nimeshukuru wameondoa, na mimi nilileta jedwali la marekebisho kuhusiana na 2% ya tozo ya 2% kwa wakulima. Nimefurahi sana serikali imefanyia kazi, wameondoa, kwa sababu hata nilileta jedwali kwa ajili ya kuiondoa kabisa. Sasa ndio maana tunawaambia hivi vitu vingine vidogo vidogo mnaweza mkaachana navyo, alafu mkadili na hivi vitu vingine vikubwa, kwa sababu kwanza mnakuwa mmempunguzia Mtanzania mzigo, lakini mnaonesha namna ambavyo mmejipambanua. Tuna wizara nzima ya masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini tuna wizara nzima ya elimu na sayansi na teknolojia. Kwa hiyo hiyo ni sehemu nyingine ambayo itakusaidia kukusanya kodi. Na tusiogope kusema watu wanatakiwa walipe kodi, ila tuwe tu wengi ili tusifiri yale maumivu. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru.
Asante sana Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, atafuatiwa na Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika. Mheshimiwa Mohamed Said Issa ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi.